Mamangu alivyofariki niliacha shule. Nimetokea kule Moshi ili nije huku nitafute riziki.
Wanaitwa watoto wa mitaani na pengine ziko sababu za msingi kabisa za kijamii na wakati mwingine kutokea kwenye ngazi ya familia mpaka kufikia watoto hawa wanakuwa katika mazingira haya na kupewa jina hili bandia almaarufu watoto wa mitaani.
Hakuna mtoto aliyechagua kuzaliwa mtaani. Haya ni matokeo tu ya mfumo yamewapelekea hapo ambako sasa hivi wapo.
Naona hawa watoto wako street sio ajili ya walichagua kukua street, waliletwa hapo na circumstances kutokea na family problems na social problems, na maybe wako wengi hawawezi kulelewa vizuri na familia yao, so wanakuwa kama wanaingia kwenye hizi magangs mbaya mbaya.
EATV saa moja imehakikisha inakutana na kundi hili la watoto ambao wamekuwa wakiitwa watoto wa mitaani na kutueleza sababu ambazo zinawafanya wawe katika mazingira haya.
Kuna ambao wako kule makaburini wamelala, kuna ambao wengine wanakutaga hapa hivi wamesakanya, lakini wameshaondoka. Na tunalala hapa na nili hapo uwanjani stadium, wengine wanalala stand ya kule Kariakoo GM kule Mamuvi, wengine wanalala mitaroni kama huku mitaroni kuna maji machafu wanalala huko.
Kutokana na hali hii basi ya watoto wa mitaani, uongozi wa jiji la Arusha ukiongozwa na mstahiki meya Maximilian Irangi kwa kushirikiana na wadau wengine binafsi wanalitazama swala hili kwa jicho la tatu.
Angalia, baada ya maduka kufungwa, unakuta watoto wamejitokeza kwa wingi, wamelaza maboksi chini, wametandika maboksi chini, wanalala kwenye haya maboksi, lakini wanalala hawana blanketi, wanalala hawana godoro, wanalala hawana shuka. Kwa hiyo la kwanza ambalo mimi nilikuwa nafikiria, tuwapatie mahitaji ya msingi ambayo ni shelter, ambayo ni paa juu ya vichwa vyao, lakini walale kwenye vitanda kama sisi, wawe na uhakika walau wa kupata pia mlo kamili, kwa sababu binadamu ili uishi lazima ule, binadamu ili uishi lazima upate sehemu sahihi ya kulala.
Sisi tuombe serikali yetu imupe eneo fulani tuweze kujenga nyumba dogo dogo ajili ya kusupport hawa street children wapate pahali ya kulala usiku. Na vile vile hapo kwenye hii eneo tunaweza kuendelea kutoa msaada ya chakula, so wasipate ile shida ya kuiba ajili ya kukula chakula.
Nikiripoti kutoka hapa katikati kabisa ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.